Watu waliokuwa na silaha wamelishambulia kanisa la Kikatoliki lililopo katika jimbo la Ondo nchini Nigeria wakati wa misa ya Jumapili ya jana na kuua watu takriban 50. Washambuliaji hao walitumia bunduki na kulipua mabomu katika kanisa hilo la St. Francis Xavier lililopo kwenye mji wa Owo. Watu wengi wamejeruhiwa na hospitali za mji huo zimedaiwa kuzidiwa na majeruhi. Watoto ni miongoni mwa waliopoteza maisha. Video zilizochukuliwa kanisani hapo zimeonyesha waumini wakiwa wamelala katika madimbwi ya damu. Shambulio hilo limelaaniwa vikali na gavana wa jimbo hilo ambaye ameahidi kuwakamata waliohusika. Askofu pamoja na mapadri wa parish hiyo wamenusurika kwenye shambulio hilo na hawajadhurika kwa vyovyote. Sababu ya shambulio hilo bado haijafahamika. Hata hivyo, mbunge wa huko Ondo, Adeyemi Olayemi, amesema shambulio hilo litakuwa limefanywa na magaidi wa kikabila wa Fulani ambao wamekuwa wakifanya mashambulio mengi katika maeneo ya kaskazini mwa Nigeria. Makao makuu ya kanisa Katoliki Vatican limesema Papa Francis anawaombea wahanga wa tukio hilo.